Ni kubwa, na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Kwa hiyo watulie, warelaksi mpaka tarehe 28. Sasa uteuzi wa mwisho utakuwa umefanyika na baada ya hapo kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo hizo ndo taarifa kubwa mbili nilitaka nizitoe kwenu. Niliona simu ni nyingi kwamba vikao vimeahirishwa. Kwa hiyo mkaa mnanipigia simu. Sasa hii ndo taarifa rasmi ya chama. Hii ndo taarifa rasmi ya chama kwamba bwana wabunge, madiwani watulie, watiania wote. Hamasa ni kubwa, watu wamegombea ni wengi, kwa hiyo kazi ni kubwa na tunataka kuendelea kuifanya kwa umakini na kutulia vizuri. Kwa hiyo tumejipa nafasi mpaka tarehe 28 tutafanya uteuzi wa mwisho. Kuna swali? Taarifa hizo mbili.
Mheshimiwa Mwenezi, kampeni kwenye kalenda mlikuwa mmeitaja ingefanyika kwa siku 5, tarehe 27 mpaka tarehe 1 Agosti, na tarehe 2 ingekuwa ni kura za maoni. Kwa maana hiyo mtakuwa tayari mmevuka siku moja. Nini kalenda ya mbele yake sasa itakuwaje? Naye imebadilika au siku za kampeni zitapungua?
Niseme tu chama chetu ni chama makini, chama kizoefu. Kwa hiyo ratiba sasa baada ya uteuzi tutaitoa. Ratiba Tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya taifa 26 hapa jijini Dodoma. Kikao cha halmashauri kuu ya taifa kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, nacho kitafanyika tarehe 26. Kama unavyojua, halmashauri kuu ya taifa maandalizi yake, kikao kinachoandaa matayarisho ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa ni kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo kutakuwa na kikao hiki kikubwa cha halmashauri kuu ya taifa tarehe 20 kikitanguliwa na kikao cha kamati kuu. Taarifa ya pili ni kwamba maandalizi ya mchakato wa uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi unaendelea vizuri na tunaendelea na maandalizi, na kikao cha mwisho cha uteuzi wa wagombea kitafanyika tarehe 28. Ile kamati kuu ambayo ilikuwa iteue leo tarehe 19, kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28 hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo vikao vyote vya Halmashauri Kuu ya Taifa, kamati kuu vitafanyika Dodoma. Kwa hiyo leo wengi walitarajia kwamba kamati kuu itafanya kikao chake na kufanya uteuzi wa mwisho kwa wale watu wale waliogombea nafasi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo badala ya tarehe 19 ambayo tungefanya kikao. Kwa hiyo hizo taarifa kubwa mbili ni taarifa ya vikao hicho cha Halmashauri Kuu ya Taifa, na kwenye kalenda zetu Halmashauri Kuu ya Taifa kikao hicho kipo. Kwa hiyo tumeona tukutane hiyo tarehe 26, lakini pia na wale wagombea sasa watulie, watulie wakati tunaendelea na mchakato. Unajua Wagombea ni wengi sana, kwa hiyo kazi ya kuchambua ni kubwa, na sisi tunataka tutende haki na tuifanye kwa umakini mzuri. Kwa hiyo uteuzi wa mwisho utafanyika tarehe 28. Kwa hiyo watulie, warelaksi mpaka tarehe 28. Sasa uteuzi wa mwisho utakuwa umefanyika na baada ya hapo kwenda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo hizo ndo taarifa kubwa mbili nitaka nizitoe kwenu. Niliona simu ni nyingi kwamba vikao vimeahirishwa. Kwa hiyo mkaa mnanipigia simu. Sasa hii ndo taarifa rasmi ya chama. Hii ndo taarifa rasmi ya chama kwamba bwana wabunge, madiwani watulie, watiania wote. Hamasa ni kubwa, watu wamegombea ni wengi, kwa hiyo kazi ni kubwa na tunataka kuendelea kuifanya kwa umakini na kutulia vizuri. Kwa hiyo tumejipa nafasi mpaka tarehe 28 tutafanya uteuzi wa mwisho. Kuna swali? Taarifa hizo mbili.
Mheshimiwa Mwenezi, kampeni kwenye kalenda mlikuwa mmeitaja ingefanyika kwa siku 5, tarehe 27 mpaka tarehe mosi Agosti, na tarehe 2 ingekuwa ni kura za maoni. Kwa maana hiyo mtakuwa tayari mmevuka siku moja. Nini kalenda ya mbele yake sasa itakuwaje? Nayo imebadilika au siku za kampeni zitapungua?
Niseme tu chama chetu ni chama makini, chama kizoefu. Kwa hiyo ratiba sasa baada ya uteuzi tutaitoa. Ratiba baada ya uteuzi wa wagombea vitaendana na ratiba wataipata tu. Swali lingine?
Watu wangependa kufahamu pengine sababu ya kuweza kusogeza mbele zoezi hili.
Sababu sisi ndio tuliotoa ratiba hizi huu ni mchakato ndani ya Chama cha Mapinduzi, hatufungwi na nyie ni mashahidi. Nafasi tu hizo za udiwani karibia watu zaidi ya watu 27,000, ubunge zaidi ya watu 10,000. Kwa hiyo ni watu wengi, unapitia ma CV, watu ni wengi na si lazima tuchambue. Tuliwaahidi chama chetu kitatoa ilani nzuri kuliko chama chochote, lakini chama chetu kitasimamisha wagombea wazuri. Kwa hiyo sisi hatujafungwa mahali popote. Kwa hiyo tumejipa nafasi ili tuweze kufanya jambo hili vizuri kwa ratiba zetu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na tarehe 28 sio mbali, na ndio maana wengine bado tunaendelea na kazi hapa.
Naitwa Carlos kutokea Wasafi TV. Mmesema kwa sababu ni watu ni wengi ndio maana mmeisogeza mbele. Mnafikiri mpaka tarehe hiyo ambayo mmehitaji mtakuwa tayari mshafikia lengo la hao watu wote kufanya huo mchakato?
Swala sio kusema tutakuwa tumefikia lengo. Ratiba ya kikao imetoka tarehe 28 ndio tutafanya uteuzi wa mwisho. Maana yake tunajua kwamba kufika tarehe 28 kamati kuu ndio itatoa uteuzi huo wa mwisho wa wagombea. Kwa hiyo kwa tarehe iliyopangwa hatuna shaka nayo kabisa.
Kuna swali lingine?
Ndio.
Mheshimiwa, hongereni kwa kutatua migogoro. Kumekuwepo na migogoro mingi ikiwemo wilaya ya Busanda. Mnatatuaje huo mgogoro ambapo kuna sintofahamu, watu wanapigana kule, lakini pia na jana kumeitishwa kamati ya siasa. Je, kama huku makao makuu mnashughulikiaje swala hili?
La mgogoro unahusu nini?
Masuala ya siasa kwa wakimhitaji diwani ambaye yani wananchi wameandamana wakimhitaji diwani ambaye ametia nia, lakini jina lake limekatwa.
Wewe unatoka Busanda?
Ndio.
Kwanza una declare interest. Yaani kama mimi niulize swali la Mvomero, lazima niseme mimi natoka Mvomero.
Mimi sitoki Busanda. Ndio.
Maana umenikubalia unatoka huko.
Sijasikia mheshimiwa, niko mbali sana.
Aya. Hilo kwanza niseme swala hilo La mashinikizo la mtu kuteuliwa. Taratibu za chama zinaeleweka. Vikao vya mwisho vya uteuzi ni vikao gani? Kwa hiyo kwamba kila kata waje waamke waseme tunamtaka mtu fulani, tunamtaka mtu fulani. Ndio maana hata wakati ule wa kuchukua fomu tulisema msiende na matarumbeta, msiende na maandamano, kwa sababu kila mmoja angekuja na watu wake, kwamba na sisi na mwingine anaongeza watu, alafu mnaenda kujaji nani alikuja na matarumbeta mengi. Kwa hiyo wawe watulivu, chama chetu kitafanya uteuzi, watapewa taarifa. Kwa hiyo watulie. Hawajasikia kwamba madiwani wameteuliwa. Kwa hiyo kokote kule niliwahi kusema hapa katikati, hakuna mtu aliyekatwa, hakuna mtu aliyefyekwa kama ilivyokuwa inaandikwa. Kwa hiyo mpaka tarehe 28 ndio itakuwa taarifa ya mwisho ya uteuzi wa wagombea. Kwa hiyo na hao wananchi watulie. Hakuna mahali kwamba diwani wao hajarudi au kuna wamesikia mahali diwani wao kakatwa. Watulie, tutatoa taarifa baada ya mchakato kukamilika. Swali?
Mheshimiwa, naitwa Anastasia Nyimiki.
Naam. Ndio.
Kesho ilikuwa ni utaratibu wa madiwani wa viti maalum kufanya uchaguzi wao hapo Upanga.
Ndio.
Sasa sijui hii ratiba inawagusa na wao au la. Na walishapewa barua kwamba kesho ndio kikao.
Mimi hapa sijaongelea madiwani wa viti maalum. Na itoshe kusema kwamba Chama cha Mapinduzi makao makuu tumeridhia na majina yamepelekwa huko kwa ajili ya utaratibu wa kura za maoni. Aha.
Nadhani ufafanuzi ameutoa vizuri sana mwenezi. Story kubwa haswa, na ndio maana mmekuja kutokana na ile kuahirishwa kwa vikao ambavyo vimekuwa vimefanyika. Sasa ametoa ufafanuzi kwamba tarehe mpya. So that is the main story.
Kwanza